Ujasiri wako uko wapi? Ujasiri wako uko kwenye dhehebu lenu, ama ujasiri wako uko kwa kuhani wako mkuu Yesu Kristo ambaye anakuwakilisha mbele za Mungu? Maana kumbuka, Israel walikuwa hawaruhusiwi kuingia patakatifu patakatifu. Sisi kwa sababu ya kuhani wetu mkuu Yesu Kristo ambaye amefanya kazi akatukamilisha milele, tunaruhusiwa wote sasa hivi kuingia patakatifu patakatifu. In fact, Biblia inatuchagiza kwamba tuingie kwenye kiti cha neema kwa ujasiri ili kuweza kupokea neema na rehema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kwa nini? Kwa sababu tunaye kuhani mkuu ambaye yuko hapo mbele za Mungu, mkamilifu, mwenye haki, asiyekuwa na mawaa, lawama, dosari wala kasoro. Na kwa sababu yeye yuko hivyo, basi na sisi mbele za Mungu tunahesabika kuwa ni wenye haki, watakatifu, wasiokuwa na mawaa, lawama wala dosari mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya kuhani wetu mkuu Yesu Kristo. Popote pale ulipo, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia kipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Tunaendelea na somo letu linalosema kumwamini Yesu Kristo maana yake nini. Wiki yetu hii ni wiki ya mwisho na tunaangalia nafasi ya Yesu Kristo Bwana wetu kama kuhani mkuu. Kumbuka ukuhani wake tumeona ni kwa mfano wa Melkizedek. Na kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia jinsi ambavyo dhambi inashughulikiwa na kuhani mkuu peke yake mbele za Mungu. Hakuna utaratibu mwingine wowote. Hakuna utaratibu mwingine wowote. Kwa hiyo aidha unatia imani yako kwa Yesu Kristo kama mwokozi wako na kuhani wako mkuu na mfalme wako, au urudi kwenye agano la kale kwa maana ya kufuata damu ya mbuzi, kondoo na ng'ombe. Na ili uweze kufuata utaratibu inabidi uende Israeli ambako kulikuwa kuna hekalu, na kwa bahati mbaya ile hekalu alipo lilivunjwa. Kwa hiyo leo tutakazia kidogo hapa mambo machache alafu tutasonga mbele. Kumbuka mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usahau kusubscribe, like pamoja na kushare. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge nao ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo rafiki, nataka tusonge mbele sasa, lakini kabla ya kusonga mbele ni mshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa mwanafunzi wa Kristo na unafuatilia mafundisho ya Kristo kile itwapo leo, lakini zaidi ya yote unahamasisha wengine nao waweze kujifunza na kufuatilia. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye unafanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na mwisho namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Kumbuka, sio wote wenye simu za kisasa na sio wote wako kwenye maeneo ambayo mawasiliano ya simu yameweza kufika kwa maana ya data na bando. Kwa hiyo wengine njia pekee wanaweza kukutana na Kristo na kukutana na kweli ya Kristo na kukutana na ufalme wa Mungu ni kwa njia ya redio. Kwa hiyo nakupa hongera sana wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Baada ya kusema hayo, nataka tusonge mbele sasa. Tulikuwa tunaangalia mara ya mwisho tulikuwa kwenye Waebrania mlango wa 9. Na nikawa na kuonyesha na kujaribu kusisitiza kwamba utaratibu wa Biblia wa kushughulika na dhambi Mungu ameweka ni kuhani mkuu peke yake ndiye anaingia patakatifu pa patakatifu, na akiingia lazima aingie na damu. Damu ambayo anaitoa kwa ajili ya dhambi zake na dhambi za watu ambao anawawakilisha. Lakini Yesu Kristo ameingia kwenye hema iliyo kuu zaidi, takatifu zaidi. Angalia ule mstari wa ngapi tulikuwa tunasoma? Mstari wa 11 anasema, lakini Kristo akisha kuja aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe, aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Sasa ukisoma Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 7 na Wakolosai 1:14 utaona kwamba ukombozi maana yake ni msamaha wa dhambi, ama kukomboa pia maana yake ni kununua kitu. Okay. Anasema Anasema kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali, yani ng'ombe, na majivu ya ndama ya ng'ombe yaliyonyunyiziwa wenye uchafu hutakasa. Ngoja nirudie tena kidogo. Anasema kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Sasa nataka tuzungumze kidogo habari ya dhamiri hapa, kwa sababu ishu nzima inayotesa watu na kuning'iniza watu ni dhamiri zao. Kwa mfano, tunapozungumza kwamba Yesu Kristo ameondoa dhambi zako milele, dhambi zilizopita, zilizopo na zinazokuja, wengi wanakataa, na hawa watu ni Wakristo. Kwa nini? Kwa sababu dhamiri zao bado zinawanyuka. Dhamiri zao bado zinawashuhudia kuwa wao ni wenye dhambi. Kwa hiyo wakikusikia unaongea hivyo, moja kwa moja wanakuona wewe ni mpotoshaji, wewe ni nabii wa uongo. Sasa swali linakuja, kwa nini inakuwa hivyo? Tukienda mlango wa 10 na mstari wa kwanza, anasema hivi: basi torati kwa kuwa ni kimvuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, yani kwa maana mambo halisi ya mbinguni, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja, wasingejiona tena kuwa na dhambi. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Sasa twende taratibu. Nataka nizungumze bila spidi. Nizungumze taratibu tuweze kuelewana. Nitaanza tena. Utaratibu alioweka Mungu wa kushughulika na dhambi za watu ni utaratibu ambao unatenda kazi kupitia kuhani mkuu. Huyu kuhani mkuu anateuliwa na Mungu kutoka miongoni mwa wanadamu. Katika Agano la Kale, wakati wa taifa la Israeli, huyu kuhani mkuu wa kwanza ni Haruni, ambao ni ukuhani uko chini ya Lawi. Nitakuonyesha muda sio mrefu. Kabila la Lawi ndio walikuwa wameteuliwa kwamba wao makuhani, na kutokea kwenye hao makuhani akateuliwa kuhani mkuu ambaye ni Haruni. Katika Agano Jipya kuhani mkuu ni Yesu Kristo ambaye ameteuliwa kutoka miongoni mwa wanadamu. Na leo hii Wakristo wote, watu wote ambao wanamwamini Yesu Kristo, wao ni makuhani. Kwa hiyo ungeweza kusema amekuwa kuhani mkuu kutoka miongoni mwa makuhani. Sasa huyu kuhani mkuu anateuliwa na Mungu, na katika Agano Jipya anasema kwamba Yesu Kristo ni kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki, na ameteuliwa kwa kiapo. Ameteuliwa kwa kiapo. Na kwa kuwa ameteuliwa kwa kiapo, maana yake ni kwamba yeye ni kuhani mkuu milele. Sasa tuende taratibu. Kwa hiyo anasema huyu kuhani mkuu ndiye peke yake anayeruhusiwa kuingia patakatifu pa patakatifu. Kumbuka hema ya kukutania zamani ilikuwa ina sehemu tatu. Ina uwanja wa nje, alafu una patakatifu, alafu una patakatifu pa patakatifu. Imegawanyika sehemu tatu. Kwenye uwanja wa nne ndio walikuwa wanakuja watu wote, wanakuja na mbuzi na kondoo na nini na nini na nini na nini na nini. Alafu ukienda kwenye ile hema ya sehemu ya pili ndio sijui kuna mkate wa uonyesho, kuna chetezo cha taa na kadhalika na kadhalika. Alafu ukiingia kule ndani patakatifu patakatifu ndio una ile sanduku la agano ambalo ndani mwake kuna mana, kuna fimbo ya Haruni pamoja na amri 10, mbao mbili zile, na juu yake kuna kiti cha rehema. Sasa utaratibu alioweka Mungu kwamba patakatifu patakatifu anayeruhusiwa kuingia kule ni kuhani mkuu peke yake. Na anasema huyu kuhani mkuu, Waebrania mlango wa 9, alikuwa anaingia mara moja tu kwa mwaka, sio kila siku, sio kila wiki, sio kila mwezi, mara moja tu kwa mwaka. Na akiingia mle haruhusiwi kuingia pasipo damu, lazima awe ana damu, damu ambayo alikuwa anaitoa kwa ajili ya dhambi zake yeye na kwa ajili ya dhambi za watu ambao anawawakilisha mbele za Mungu, ikiwa ni maana taifa la Israeli. Kwa hiyo anasema huyu kuhani mkuu sio tu kwamba alikuwa anaingia na damu, anaingia mara moja tu kwa mwaka.
Kwa hiyo akiingia mara moja kwa mwaka, kwa lugha nyingine nikitaka kukupa mfano, kama aliingia tarehe 1 mwezi wa kwanza, harudi tena kwenye patakatifu patakatifu mpaka mwaka unaofuata tarehe 1 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo alikuwa ana kawaida ya kuingia mara moja tu kwa mwaka. Na hiyo damu ambayo anaitoa kwa ajili ya dhambi yake yeye na kwa dhambi za watu anaowakilisha, kwa maana taifa la Israeli, ilikuwa inatosha kufunika dhambi za Israeli kwa mwaka mzima. Kwa mwaka mzima. Kwa mwaka mzima. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, hawa wana wa Israeli walikuwa wanatia imani kwenye damu ya mbuzi na kondoo, zikiwa ni picha ya neema ya Mungu, kwa maana ya damu ya Yesu Kristo itakayokuja. Kwamba walikuwa wanategemea hiyo. Na mwaka mzima wanaenda na shughuli zao, wana ujasiri mbele za Mungu wakijua kwamba dhambi zetu zimefunikwa mwaka mzima. Huo ni utaratibu wa Agano la Kale. Sasa anachosema kwenye Waebrania 10, anasema kwamba kama damu ya mbuzi, kondoo na ng'ombe ingekuwa inaweza kusafisha na kutakasa dhamiri ya huyu mtu anayeabudu, kusingekuwa na sababu ya kutoa toleo lingine. Maana huyu mtu asingejiona tena ni mwenye dhambi. Lakini sababu kwamba kila mwaka kuna kumbukumbu ya dhambi, kwamba kila mwaka wanakumbuka kwamba wao ni wenye dhambi, inaonyesha basi utaratibu wa Agano la Kale, utaratibu wa kutegemea damu ya mbuzi, kondoo na ng'ombe ni utaratibu ambao ulikuwa haukidhi viwango, haswa katika dhamiri ya wale ambao wanakuja kumwabudu Mungu. Sasa usisahau, utaratibu alioweka Mungu ni kuhani mkuu na damu kushughulikia dhambi. Pasipo kuhani mkuu na pasipo damu, hakuna namna yoyote unaweza ukashughulika na dhambi mbele za Mungu. Kwa hiyo hii habari ya kutumia maneno kwamba unasema unatengeneza uhusiano na Mungu, hiyo kitu haipo. Hiyo ni ngonjera. Sasa tena taratibu. Kwa hiyo leo hii tunaye kuhani wetu mkuu ambaye tuliona kwenye Waebrania mlango wa 7 kuanzia mstari wa 26 ni mtakatifu, hana hatia, hana mawaa, ni mkuu, yuko juu ya mbingu. Huyu kwa damu yake, mlango wa 9, ndiye aliingia patakatifu patakatifu kwenye hema ya kweli, mlango wa 8 Waebrania hiyo, akatoa damu yake mara moja tu, sio mara mbili, mara moja tu. Na alivyotoa, Biblia inasema akatupatia ukombozi wa milele. Kwa lugha nyingine, damu yake imeleta ukamilisho milele, kushughulikia dhambi za wakati uliopita, wakati uliopo na wakati unaokuja. Na yeyote anayetia imani kwa Yesu Kristo na damu yake, maana yake ni kwamba anapata ondoleo la dhambi. Ndicho ambacho kinazungumzwa sehemu mbili. Ni kupeleka haraka haraka, tutarudi kwenye Waebrania 10 hapa. Twende kwenye Waefeso 1 mstari ule wa 7, alafu tena kwenye Warumi 3. Waefeso 1 mstari ule wa 7 anasema, katika yeye huyo, yani Yesu Kristo, kwa damu yake, msikie hiyo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema ya Mungu. Sasa tumeona kwenye Waebrania 9 anasema tumepata ukombozi wa milele, na hapa anasema ukombozi, msamaha wa dhambi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kupitia damu ya Yesu Kristo tumepata msamaha wa dhambi wa milele. Swali ni moja tu, je, unaamini? Je, unasadiki? Tukienda kwenye Warumi 3, Warumi mlango wa 3, nianze mstari wa 21 ili uweze kupata context. Anasema hivi, lakini sasa haki ya Mungu inadhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Anasema ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti. Kumbuka haki ni kinyume cha dhambi. Anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Kumbuka ukombozi huu kulingana na Waebrania 9 tumepata ukombozi wa milele ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimilivu wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa.
Kwa hiyo anasema ni imani yangu kwa Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi na kuhani wangu mkuu, na imani yangu katika damu yake ndiyo ambayo inaniruhusu mimi kuweza kushiriki matunda ya huu ukombozi wa milele ambao umepatikana kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Sio kwenye maombi ya rehema wala utakaso. Sasa kulingana na hilo, tukirudi kwenye Waebrania 10, tena Waebrania 10, kuna hoja hapa ambayo nataka tuiangalie. Waebrania 10 ule mstari wa kwanza mpaka wa nne tulikuwa tunajadili. Anasema maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo kama utaratibu wa Agano la Kale ilikuwa ni damu ya mbuzi, kondoo na mafahali ambayo ilikuwa inatolewa mara moja tu kwa mwaka kwa ajili ya kufunika dhambi, anatuambia kwamba haiwezi kuondoa dhambi. Na Mungu anakuja anaondoa, Biblia inasema ameondoa utaratibu wa Agano la kwanza akaleta utaratibu mpya. Then si tunasimama wapi? Sikiliza, anaendelea hapo. Naanza mstari ule wa 4 tena. Tuko sawa? Anasema maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni, yani Kristo, asema dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Kwa nini Mungu hakutaka dhabihu na toleo? Kwa sababu haiwezi kumkamilisha mtu, haiwezi kuondoa dhambi. Kwa sasa, lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu. Kwa sadaka za dhambi pia Mungu hajapendezwa nazo. Kwa nini? Kwa sababu haziwezi kuondoa dhambi. 8 anasema hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka, wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Ndipo aliposema tazama nimekuja nifanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza, aondoa agano la kwanza na utaratibu wake, ili kusudi alisimamishe agano la pili na utaratibu mpya. 10 anasema katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu, sio mara mbili, mara moja tu. Alafu anaendelea anasema, na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi, ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Kwa hiyo maombi yako ya rehema na utakaso unayofanya kila siku asubuhi na usiku hayawezi kuondoa dhambi kabisa. Kitu pekee kinachoondoa dhambi ni damu ya Yesu Kristo iliyomwagika na wewe kutia imani kwake ili dhamiri yako iwe huru. Okay. 12 anasema lakini huyu anazungumzia Yesu Kristo kama kuhani mkuu, lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Kwa hiyo anasema wewe kwa toleo moja la Kristo tumekamilishwa milele, dhambi zimeondolewa milele. Maana yake ni kwamba mbele za Mungu wewe huna dhambi, dhambi yako imeondolewa kupitia damu ya Yesu Kristo milele. Swali ni moja tu, je, unasadiki? Je, unaamini? Je, unamwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Je, unamwamini kwamba yeye ni kuhani wako mkuu na amekuwakilisha vyema mbele za Mungu? Je, unaamini kwamba kupitia damu yake dhambi zako zimeondolewa milele, kwamba wewe umetakaswa milele, wewe umefanywa mtakatifu milele? Je, unasadiki? Hilo ndo swali. Hilo ndo swali. Ndio maana mlango wa 10 kule mwisho anamalizia. Anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Anasema akisitasita Mungu anasema sitafurahishwa naye. Kwa wewe kwa nini unasitasita kuhusu dhambi yako kuondolewa kupitia damu ya Yesu? Okay. Kwa anasema hivi, maana mstari wa 14, maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Na Roho Mtakatifu naye amshuhudia, kwa maana baada ya kusema hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Ndipo asemapo dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka.
Tena kabisa. Kwa hiyo Mungu anasema, Roho Mtakatifu anasema dhambi zako na uasi wako haukumbuki tena kabisa. Mungu hakumbuki tena kabisa. Wewe kwa nini unakumbuka? Kwa nini hakumbuki? Kwa sababu anasema mstari wa 18, basi ondoleo la hayo likiwapo hapana toleo kwa ajili ya dhambi tena. Kwa hiyo anasema kwa kuwa damu ya Yesu ilimwagika mara moja tu imeondoa dhambi milele, basi hakuna toleo jingine tena kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Hakuna. Kwa either unaamini kwenye hili alilolifanya Yesu Kristo au unakataa kuamini. Ukiamini unashiriki nini? Uhuru katika dhamiri yako kwamba dhambi zako zimeondolewa milele. Usipoamini dhamiri yako inaendelea kukunyuka, na kama dhamiri yako inakushuhudia wewe ni mwenye dhambi, basi sehemu unayokwenda ni moja tu, ziwa la moto. Kwa nini? Kwa sababu anasema wazi kabisa kwamba anayemwamini anapita kutoka mautini kuingia uzimani. Kwa kama haumwamini Yesu Kristo na damu yake, na yeye ni kuhani wako mkuu, maana yake bado unakaa kwenye mauti, na mwisho wa siku mauti na kuzimu vitakusanywa na kutupwa katika ziwa la moto. Sasa angeishia hapo ingetosha, lakini bado anaendelea, anasema hivi mstari wa 19, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Tunaingia kwa damu ya nani? Ya Yesu. Njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani. Kwa utimilifu wa nini? Wa imani. Imani katika nini? Imani katika Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, imani katika Yesu Kristo kama kuhani wako mkuu, na imani katika damu yake kwamba imekupatia ondoleo la dhambi la milele. Anasema hali tumenyunyiziwa mioyo tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Alafu anasema hivi, na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliahidi ni mwaminifu. Unaona kitu? Kwa hiyo anarudi tena kwenye swala la ungamo. Maana yake nini? Kusema kile kwa kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema. Sasa rafiki, nimalizie kwa kusema hivi. Mungu anasema wazi kabisa. Angalia mstari ule wa Waebrania 10 hiyo, mstari wa 8. Anasema hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama inavyo desturi ya Torati. Ndipo aliposema tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako Mungu. Kwa hiyo anasema Mungu hapendezwi na dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi. Sasa kumbuka hapa anazungumzia utaratibu wa Agano la Kale. Ndio maana nikakwambia ukifuatilia kanisa leo hii hawafuati utaratibu wa Agano la Kale ambao tayari Biblia inasema umeshaondolewa, wala hawafuati utaratibu wa Agano Jipya. Kwa sababu utaratibu wa Agano la Kale ilikuwa ni lazima watu waende kwenye hekalu ama kwenye hema ya kukutania. Na unafahamu ukienda Israeli sasa hivi lile hekalu limevunjwa, halipo. Kwa hiyo ukitaka kushughulika na dhambi zako kwa kufuata utaratibu wa Agano la Kale, lazima ujitafutie kuhani wako mkuu mwingine. Sasa nikuulize, huyo kuhani wako mkuu ni nani? Lakini hata ungekuwa umempata, Mungu anasema wazi hapendezwi na dhabihu na sadaka na matoleo ya dhambi. Kwa nini? Kwa sababu anasema hayawezi kuondoa dhambi. Lengo la Mungu ni dhambi zako wewe, dhambi yangu mimi iondolewe. Na ili kuweza kukidhi hicho kigezo na matamanio ya moyo wake ya kuona kwamba dhambi ya mwanadamu imeondolewa, ndio maana akamtuma Yesu Kristo aje kuwa sadaka, aje kuwa dhabihu, aje kuwa toleo la dhambi. Na damu ya Yesu Kristo ikatupatia ondoleo la dhambi milele. Na kwa sababu hiyo anasema sasa tuna uwezo wa kumkaribia Mungu tukiwa na moyo wa kweli, dhamiri njema na safi, na kwa mantikio tuna uwezo wa kumwabudu Mungu na kutumikia Mungu pasipo dhamiri zetu kutunyuka. Kwa nini? Kwa sababu tunaye kuhani mkuu ambaye yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba, ambaye huyu kuhani mkuu kwa damu yake mwenyewe alitoa toleo moja tu likaondoa dhambi milele.
Likatukamilisha milele, likatutakasa milele. Na kwa maana hiyo ujasiri wa kuingia patakatifu patakatifu ni kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo iliyomwagika na kwa sababu ya mwili wake ambapo ulipochubuliwa ilikuwa ni pazia limepasuliwa, na sasa hivi tuna uwezo wa kusimama patakatifu pa patakatifu masaa 24. In fact, ukisoma Biblia, mimi na wewe sasa hivi tuko mbele za Mungu uso kwa uso, face to face, 24/7, masaa 24. Kwa nini? Kwa sababu ya hii damu ya Yesu Kristo. Sasa kama hauamini haya na unaamini kwenye maombi yako ya rehema na utakaso, haya hayafanyi kitu. Hata huyo Daudi alitumia Zaburi ya 51, naye alikuwa anaungana na Waisraeli wengine wanakwenda kwenye, wanawakilishwa na kuhani mkuu patakatifu patakatifu kwa ajili ya kushughulikia dhambi. Anajua kabisa pasipo damu ilikuwa hamna ondoleo la dhambi. Sasa wewe unang'ang'ania utaratibu ambao huelewi. Fuata utaratibu wa Agano Jipya. Kuhani wako mkuu ni Yesu Kristo, kwa mfano wa Melkizedeki. Ni kuhani wako mkuu milele, kwa damu yake amekupatia ondoleo la dhambi la milele. Na wewe sasa hivi umetakaswa milele, wewe ni mtakatifu milele. Maana yake ni kwamba dhamiri yako haina mawaa, lawama wala uchafu wote mbele za Mungu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati.